Mwanangu Siasa, hichi ulichokifanya wewe unafikiri uko sahihi?
Hapana baba, nimekosea baba. Baba, mimi nilikuwa naomba nakuomba unisamehe babangu. Najua nimekosea sana. Naomba msamaha wako babangu.
Ina maana unaomba msamaha kutegemea kusamehewa, si ndio? Unafanya makosa kutegemea kusamehewa?
Hapana.
Sikiliza Siasa, wewe ni mwanangu na umetoka ndani ya viuno vyangu. Unapaswa kila jambo unalofanya unishirikishe. Au umenigeuka wewe na mamako? Umehamia ujombani huko, mnakaa vikao na wajomba zako na mamako mpaka mnalitekeleza jambo bila mimi kufahamu, si ndio? Mimi ni babako. Otherwise kama mamako alikuonyesha baba mwingine.
Wewe baba Siasa, umeamua kunizunguka, unanifanya mimi poyoyo, unanifanya mimi punguani, sina akili. Ukakaa wewe na shemeji yako, ukakaa na mwanao, mkapanga mipango ya ndoa. Leo hii hapa unanizalilisha, si ndio eh?
Wewe Siasa, umeyasikia mamako?
Baba.
Yaani mimi nishirikisha?
Baba, mimi naomba mnisamehe kwa hili mama, babangu. Baba, naomba mnisamehe kiukweli.
Alafu baba Siasa, yaani unajifanya hujui, yaani unanitoa mimi fahamu, unajifanya yeye swala, yaani wewe ulijui.
Baba. Baba, mimi naomba msamaha. Kwa hili nililolikosea baba, naomba msamaha.
Wewe
Baba, naomba mnisamehe. Mama, naomba nisameheni kabisa mwana wenu.
unajua Siasa, unajua mnanizunguka wewe na mamako. Kama mjomba wako alisema hili swala, mamako hajui.
Baba, nisameheni. Kwani nililolifanya sio jambo baya baba. Baba, hili ni jambo linampendeza hata Mwenyezi Mungu baba.
Ni kweli Mungu anapendezwa nalo, lakini limepewa baraka na mimi kama ni baba? Haijapewa baraka na mimi, na mimi ndio baba yako, na umetoka kwenye viuno vyangu, litapataje baraka? Unafanya utani eh?
Baba, mimi naomba mnisamehe. Mimi nitabaki kuwa mtoto wenu tu. Na mimi najua wewe ni baba yangu. Na mama, mimi najua wewe ni mama yangu. Naomba msamaha.
Si umeshaoa mwanangu, kwa ridhaa ya baba yako na mjomba wako. Sasa mimi nitasema nini tena? Endelea kuwa naye huyo binti. Sisi tulianza kuona jua.
Mama Siasa, hii unaletea ni picha. Wewe unalijua moja mpaka mwisho. Usije ukanikumbusha enzi ya kozi yangu. Tutapiana mangumi hapa bila hata kujali huo mwili.
Hebu rudia.
Utanikumbusha kozi zangu. Utanikumbusha enzi za kozi zangu. Ulikimbia kiwanja hiki kwa sababu ya ngumi zangu.
Na ukiendelea babako kukutuma atakuja kukukuta umekauka. Na pia una bahati sana mtoto. Ungevuka hatua nne tu mpaka hapo basi kwa kwisha kabisa. Namna hamna kazi za kufanya, ila kazi yenu ni kuja tu kunitafutia majanga. Mtaua mtu, mtakufa na kwangu hapa. Sidhani mimi ni mtu wa masiara bana. Mimi ndio kama Ramadhani, kama hakuna mtu ambaye namuogopa ni Mungu tu. Lakini takataka nyingine zote hizi mimi siogopi mtu. Mbavu nini? Sasa endelea kuja hapa kwangu, utauona moto wangu.
Mwanangu Siasa.
Naam baba.
Unajua sisi wa baba, unaposikia mtoto wako kiume ameoa, kwa kiasi fulani huwa tunajisikia pongezi kwa sababu mwanangu amekuwa lijali. Unaona eh? Lakini lengo la kukutana hapa, nahitaji tufahamiane kati ya mimi na familia ya upande wa mwanamke. Niwafahamu.
Baba. Baba, nataka nikwambie kwa upande wa mwanamke hawana shida kabisa. Na yule mzee ambaye mwenye mtoto hana shaka kabisa.
Oh.
Mimi nadhani unamjua huyo mzee. Na hata nikikuelekeza ukosi kumfahamu. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kasisi Gumla Senga. Anapenda kuvaa koti fulani hivi na anatembelea fimbo na pia anavaa na kofia, mguu wake mmoja kama anatembea anachechemea hivi fulani.
Hapa nikipata watatu tu tayari dagaa nyumbani wanachemka. Akikubali kuchenji tu, hii kazi siwezi kuacha. Walai, nikipata watatu tu nimekwisha, nakaanga dagaa tu. Baba, samahani kidogo.
Ndio baba.
Baba, na shida.
Ndio, shida gani baba?
Naomba nisaidie chenji.
Chenji ya shilingi ngapi baba?
Chenji ya shilingi, ngoja niangalie. Hela ya watoto madaftari shule wananisumbua. Nasema chenji babu, kuna ka shilingi 10,000 haka.
Baba, hiyo sina chenji.
Jamani, umefunga litai tu, kumbe unaning'iniza karatasi.
Ndio hivyo baba, upatikanaji wa pesa sasa hivi ni mgumu sana.
Unafunga likichwa tu. Poyoyo hili jamani.
Baba, bwana, acha utani bwana.
Poyoyo.
Basi baba, basi. Basi baba, nimekubali.
Kuelewe nini umenifanyisha kusudi na kosa kufanya kazi. Kumbe limekuwa kubwa jinga, hata hela halina. Linafuga mwili tu, hela hakuna. Bahati yake angeingia kwenye 18 tu. Akamechelewesha na kazi zangu. Kitoto hii jamani. Unakuta jitu limevaa vizuri, kumbe limefuga midevu tu, hakuna lolote. Akipatikana mwingine kama yule, mkosi unarudi tu.
La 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 la. La la la.
Network inakamata kamata.
Unamjua?
Network inakamata kamata.
Okay, basi huyo ni mzee ambaye hana shaka kabisa, yuko peace and love.
Basi itabidi siku moja tukaonana nao.
Sawa, haina shida babangu.
Au sio?
Sawa kabisa, mimi nakupeleka.
Eh.
Mambo yanakuwa safi.
Sawa.
Alinioni hapa hii. Hizi nyanya, kuna karoti. Kila lina hela hii. Hapa nachukua hapa na kwenda kwingine. Haki ya Mungu, mijitu mingine hata kuona hioni. Hapa ni kupiga hela tu sasa. Inatosha. Hata alielewi lolote, bado mbele. Acha nifanye kazi yangu. Hii inatosha hii kwa leo. Nalo alinioni. Hamna kitu. Haki ya Mungu. Jamani, yaani linioni mpaka hapa halinioni. Hamna kitu. Haki ya Mungu.
Ndoa yangu mimi wenda sina bahati, nachokifanya mi umkosi gani?